Za asubuhi. Kwa majina naitwa Mr. Matolo Patrick Kesi, ni mkurugenzi wa kampuni ya Mo Green International Company Limited. Tumeita hapa ndugu waandishi, lengo kuu kwanza ni kuzindua product yetu mpya ambayo inaitwa Mo Strong. Hichi ni kiuadudu ambacho maalum katika kuongeza thamani kwenye zao la pamba, kudhibiti magonjwa, kudhibiti wadudu na kuongeza thamani kwenye zao la pamba. Kampuni ya Mo Green ni kampuni ya Kitanzania, ni kampuni ambayo inajihusisha uagizaji na usambazaji wa pembejeo nchini Tanzania. Kampuni hii lengo lake kubwa sana ni kushirikiana na wakulima kuhakikisha wakulima wanapata mafunzo sahihi kwenye utumiaji wa viuatilifu, lakini pia kwenye kulinda mazao yao ili kuongeza kipato na kupata mazao yaliyo bora zaidi. Sasa kutokana na hayo, kama mnavyojua ndugu waandishi, serikali yetu ya Mama Samia kwa sasa imeelekeza nguvu kwenye kilimo na ikiamini kwamba kwenye kilimo tutaongeza uchumi wetu. Sisi kama Mo Green tunaunga mkono serikali kwa vitendo. Katika zao la pamba kulikuwa na matatizo mengi, kuna matatizo mengi ya magonjwa mbalimbali na wadudu mbalimbali. Kuna wadudu wanaokata mazao au wanaotafuna, na kuna wadudu wanaofyonza ile pamba ambao wanasababisha pamba yetu mara nyingi inakwenda kwenye grade ya pili badala ya kwenda kwenye grade ya kwanza. Na ina hao wadudu au magonjwa yanasababisha mkulima kukosa kupunguza mapato kutoka 70% mpaka 90%. Kwa hivyo kampuni ya Mo Green International ipo kwa ajili ya kumlinda mkulima sehemu hiyo. Sasa kutokana na hayo, tuna product mpya ambayo inasaidia, inapambana na mashambulizi ya hao wadudu ambao wanaharibu, wanakata na kufyonza. Na wadudu wao ambao wanakata, kuna wadudu wanaitwa borons ambao ni funza mwenye nywele, lakini kuna wadudu ambao wanafyonza. Kuna mdudu anaitwa kangambili, kuna mdudu anaitwa chawa wa jani, na kuna vidomozi ambavyo vyenyewe kazi yake ni kushambulia na kuharibu kabisa pamba. Sasa kulikuwa na dawa, kuna dawa nyingi, lakini dawa za kudhibiti huyu jamaa anayefyonza ilikuwa na tatizo kidogo, lakini tukasema hapana, ngoja sisi kama kampuni tulete hichi kiuatilifu. Kwa kimefanyiwa utafiti kwa miaka 3 na kituo cha utafiti cha Ukiriguru na kupitishwa na TPRI. Kwa hiyo nataka niwaambie wakulima kupitia nyinyi waandishi, mkazungumza na nyinyi waandishi ni watu ambao mko karibu na jamii na ni rahisi kufikisha ujumbe. Ndio tukasema hapana, hapana, hebu leo tukae na nyinyi mkae mabalozi wetu huko, ili wakulima wawe na hii taarifa kwamba Mo Strong sasa imekuja kuwakomboa, na Mo Strong ipo kwenye maduka yote pembejeo nchini, lakini pia kwa wakulima pamba wataupata kwa utaratibu maalum ambao wao wanaujua kupitia bodi ya pamba. Lakini kupitia nafasi hii napenda kuishukuru serikali kwa ushirikiano mzuri na sekta binafsi ambao umepelekea sasa kampuni ya Mo Green kuweza kufanya haya ambayo inafanya, kwa sababu kama serikali haipo wala ingekuwa haina ushirikiano tusingeweza kufanya yote haya. Kwa tunaishukuru serikali na kusisitiza kwamba iendelee na ushirikiano na sekta binafsi ili tusonge mbele. Na sisi tunaamini kabisa kwenye kilimo nchi yetu itapiga hatua kubwa sana, kwa sababu tuna ushahidi baadhi ya nchi zimepiga hatua na zimefanikiwa kiuchumi kutokana na kilimo. Kilimo ndio kinatengeneza malighafi ya viwanda vingi sana. Kwa hiyo tuweke nguvu, tupambane, na hata nyinyi waandishi nawasisitiza katika habari zenu, basi mweke nguvu katika kuandika mambo yanahusu kilimo. Lakini hapa mimi kama mkurugenzi mkuu nimeambatana na agronomist wetu hapa, naye ni mwomba ataongea machache yanayohusiana na utaalamu. Karibu.
Kwa jina naitwa Alex Michael, ni afisa kilimo wa kampuni ya Mo Green.
International Company Limited ambayo inahusika na uuzaji na usambazaji wa viuatilifu au pembejeo. Hapo naongelea mbolea, viuatilifu namaanisha viuadudu pamoja na viua magonjwa katika mimea. Lakini pia kwa kampuni yetu ya Mo Green inahusika na usambazaji wa pembejeo za kilimo. Ina maana hapa naongelea mabomba ya upulizaji ambayo tuna bomba zetu aina ya Mo Power, lakini pia tuna viuatilifu aina mbalimbali ambavyo vinatumika kudhibiti wadudu wasumbufu pamoja na magonjwa katika mimea mbalimbali. Tuna dawa kama Movil, tuna dawa kama Mokalatep, tuna dawa kama Mocron ambavyo ni viuatilifu ambavyo vinatumika kudhibiti wadudu pamoja na magonjwa katika mikorosho. Lakini tukaona tusiangalie upande huo tu. Tumeona kuna shida katika upande wa pamba, kwa wakulima wa pamba. Kuna shida kuna baadhi ya wadudu ambao wanakuwa wanasumbua katika zao hili la pamba. Kwa kuliona hilo, sisi kama Mo Green tukaamua tuje na dawa yetu aina ya Mo Strong ambayo ina viambata aina mbili, ambacho kiambata cha kwanza ni Lambda cyhalothrin pamoja na inaitwa Thiamethoxam ambayo ina gramu 141 kwa lita, ambayo inakuwa na hizo dawa mbili. Oh, sorry.
Endelea tusitedi.
Twende.
Kwa hiyo hii Mo Strong ni dawa ambayo ina uwezo inafanya kazi kwa njia ya mguso, kwamba ina uwezo wa kumwangamiza mdudu yoyote ambaye atagusana nayo. Na hapa kuna wadudu ambao tulikuwa tumewatarget au ambao tumeona kwamba wanafanya uharibifu katika pamba. Kuna wale wanaofanya uharibifu kwa njia ya kufyonza na kuna wale ambao wanakuwa wanakata. Ninavyoongelea wale ambao wanafyonza, kuna wadudu kama American bollworm.
Ehe.
Labda tufanye hivi mtaalamu.
Usiwazungumzie wadudu. Wazungumzie ile dawa ya utendaji wake wa kazi.
Utendaji wa kazi wa dawa na namna ambavyo wakulima sasa wanaweza kukabiliana.
Sumbua hiyo. Sisi wengine tunawajua hao. Twende.
Mkurugenzi tushawapiga.
Okay.
Alafu mkurugenzi kashasema, usirudie mkurugenzi aliyosema.
Kwa dawa yetu ya Mo Strong ina uwezo mkubwa wa kuweza kuangamiza hawa wadudu ambao wanashambulia pamba kwa njia ya kutafuna pamoja na kufyonza. Na kwa kulijua hilo, tuna vipimo ambavyo tumeviweka ambavyo vinatakiwa vitumike kwa hii dawa kwa mkulima anapoitumia shambani ili kuweza kuwadhibiti hawa wadudu. Kwa hiyo tumeweka vipimo ambavyo kwa mtu atakayetumia bomba yenye ujazo wa lita 16 tunashauri atumie miezi 15 mpaka miezi 20. Na kwa yule ambaye atakuwa anatumia bomba la lita 20, ina maana yetu tutashauri apime miezi 19 mpaka miezi 24. Na kama kuna mtu ambaye atakuwa anatumia bomba la lita 12, ina maana atatakiwa atumie miezi 11 mpaka miezi 16 ili kuweza kudhibiti hao wadudu ambao wanafanya uharibifu katika pamba. Lakini pia pamba kama usipoitunza vizuri au usipodhibiti hao wadudu ambao wanakuwa wanafanya uharibifu, ina maana kunakuwa na kushuka kwa ile grade ya pamba yako. Kama utadhibiti wadudu, ina maana utakuwa na uwezo wa kuigrade pamba yako katika grade A ambayo inaanzia asilimia 84 mpaka 94. Lakini kama itaenda tofauti kwa shamba hilo halijatunzwa kwa kupiga hivi viuatilifu kwa ajili ya kuzuia wadudu, ina maana wewe ile grade ya pamba yako itashuka. Ina maana wewe utakuwa katika grade za chini ambazo ni za pasenti kuanzia 55 mpaka 57 ambayo inakuwa ipo chini. Kwa hiyo hata uuzaji wako ina maana utakuwa ni mdogo. Lakini kama utatumia viuatilifu vyetu au utatumia Mo Strong kwa ajili ya kuzuia wadudu waharibifu, ina maana wewe unakuwa unaipa grade kubwa ile pamba yako, hivyo hata thamani yako inakuwa inaongezeka katika uuzaji. Kwa hiyo nilikuwa na shauri kwa wakulima kwamba tunajua shida zipo za magonjwa, kuna shida za wadudu, lakini kikubwa na cha msingi ni kuzingatia upulizaji au matumizi sahihi ya hivi viuatilifu. Pale unapokuwa unaona shida, kuna shida ya wadudu, fanya upulizaji wa viuatilifu kwa wakati. Kuna shida ya magonjwa, fanya upulizaji wa viuatilifu kwa wakati. Kwa hiyo sisi tumekuja na bidhaa yetu aina ya Mo Strong ambayo tunaamini itaenda kukusaidia kuzuia hawa wadudu wasumbufu wanaoshambulia pamba yako. Kwa hiyo cha msingi au cha muhimu cha kuasa wakulima ni kuzingatia au kuwatumia maafisa ugani ambao wanakuwa wanajua zaidi matumizi sahihi ya hivi viuatilifu. Na zaidi itapendeza kama tutatumika sisi ambao ndo wahusika wa hii dawa, kwa sababu katika dawa zetu tunazotoka kunakuwa kuna namba pale za wataalamu wa hizi dawa. Kwa hiyo kama kunakuwa na shida, wakulima tunajua wanapata viuatilifu sahihi, ila wanakuwa wanakosea katika matumizi. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri zaidi kama zile namba zitakuwa zinatumika pale unapopata shida, kwa sababu lengo letu sisi Ni kutaka bidhaa yetu inapokufikia uitumie katika njia sahihi na iweze kukuletea matokeo mazuri. Kwa hiyo kama kutakuwa na shida umeshindwa kuelewa kipeperushi ambacho kipo katika dawa yetu ya Mo Strong, kuna namba ambazo zinakuwepo pale. Muda wowote we piga, tutakupa maelezo sahihi juu ya matumizi sahihi ya hivi viuatilifu.
Karibu.
Asante dokta, habari za saizi?
Ni nzuri.
Dokta, nimemleta mume wangu anaumwa sana. Tatizo lake kubwa ni kushindwa kupumua, lakini anachoka, nguvu zinakuwa kama vile zinamwisha. Tunasumbuka dokta. Nimeona nimlete hapa hospitali ili muweze kutusaidia.
Pole sana dadangu. Naomba tuchukue vipimo tujue anasumbuliwa na nini. Ah, pole kwa kusubiri dadangu. Tumempima mgonjwa wetu, tumegundua ana shida kwenye tumbo. Anahitaji kufanyiwa upasuaji.
Upasuaji si mkubwa sana baba.
Ndiyo dada.
NHIF inalipia.
Bila shaka.
Kweli, unapokuwa na kadi ya bima ya afya NHIF unapata zaidi. Matibabu ya kibingwa check, upasuaji mkubwa na mdogo check, kulazwa check, hospitali zote hadi rufaa ya taifa check, kuonana na madaktari na huduma nyingine kibao za matibabu. Kwa taarifa zaidi piga simu huduma kwa wateja NHIF.